Oh yes, bwana karibu sana. Hii ni Saduka TV. Kama kwanza unaungana na sisi, usisahau kubonyeza neno subscribe kuweza kupata taarifa zetu zote kuanzia michezo hadi news, siasa, mpaka udaku utazipata kutoka hapa. Na leo nakuletea story kuhusiana na mpiga picha wa msanii maarufu kutoka hapa Tanzania, Diamond Platnumz, ambaye ni Lukamba. Lukamba ambaye ni mpiga picha wa Diamond ameweza kuingia kwenye mgogoro mzito na mwanadada wa mitandaoni ambaye anafahamika kama Mange Kimambi, ambaye amejizolea umaarufu mwingi sana kwa mambo kadha wa kadha ambayo anakuwa anayapost na kuyazungumzia kupitia mtandao wake wa Instagram. Lakini wawili hawa wameweza kuingia kwenye mgogoro huo kutokana na sakata la Mange Kimambi kumposti mke wa Lukamba na kuzungumza vitu vingi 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 zaidi. Moja posti ambayo Mange Kimambi aliweza kupost na kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ilikuwa inasomeka hivi: kwanza mshukuru Gardner G. Habash, maana unafaidi matunda yake. Gardner ndo alimpeleka Cecy kwenye modeling kipindi ametumia neno sio zuri mpaka tundu za pua. Gardner ndo alimpeleka Cecy South Africa. Kufika huko Cecy kakutana na kibabu cha Kijerumani ndo kikaanza kumsaidia kweli kweli. Gardner alivyoona mwanamke anajiuza kajiweka pembeni. Wewe ndo unemkubali maisha yake ya kujiuza sababu umalio unakusumbua. Pumbavu, uwe na adabu na captain, maana leo unafaidi matunda yake. Sasa unanisema mimi na vibabu vya kizungu, mkeo kibabu chako cha Kijerumani kinachomfila hadi leo hukitaji. Mwanaume huna haya, unaishi nyumba ya demu, tena mnaishi Changanyikeni kituo bondeni. Njaa zinakusumbua wewe. Mpaka mwaka 2017 bado ulikuwa unalipwa 500,000 na Wasafi. Ndio maana unakubali kuoa changu, cause maisha ni magumu. Na kupitia posti hiyo ambayo Mange Kimambi aliposti, Lukamba ameweza kuijibu posti hiyo. Akasema hivi: mi mbona fresh tu, kuwa na Gardner kuna ubaya gani? Yeye si mwanamke, haruhusiwi kuwa na ex au? Kwa hiyo ex nayo habari. Dada kweli umeishiwa, huna habari. Na hata hiko kibabu cha Kijerumani tumekichuna mpaka kimejuta kama unavyonijua Marioo. Halafu usiseme wewe kuwa bibi kizee sio ajabu, ni ajabu. Mabibi kizee wenzio wote wametulia, wanafanya vitu vya umri wao, ila wewe bibi kizee usiisha na umri wako na kuangaliaga na self zako hizo, mara ujiimbishe nyimbo za wasanii huku unajidogoisha, unajishikeshaga, ujue unajikutaga nani wewe bibi kizee. Halafu mambo ya maex, hata mimi nilikuwa na wanawake kabla ya mke wangu. Mbona wewe ulikuwa na baba watoto wako na akamchukua rafiki yako wa karibu na akamzalisha? Kiufupi ulipinduliwa na rafiki yako. Ujanja mwingi wa kuandika, ila kuishi na mwanaume huwezi. Unabebewa bwana na rafiki yako alafu bado akamzalisha. Sasa wewe una ujanja gani? Wewe kama akili tu ya kuishi na mwanaume huna. We ni boya, mwanamke wa hovyo hovyo, ndio maana mdomo mrefu sana. Yako yote yamekushinda, ndo imekushinda, ndoa imekushinda, malezi yamekushinda, mtoto amekushinda, unayaweza ya watu tu. Au sijui ndo mvuto hadi ndani huna, maana wewe unaonekana maneno mengi ila mchafu mchafu wewe. Uko biza sana na dada na umbea mpaka unajisahau na mambo muhimu. Wanaume kwa nini wasikukimbie? Hata mimi Marioo sikutaki. Kituko cha taifa, mambo mazito leo. Bwana, sakata likiendelea, majibizano ya hapa na pale, lakini bado Lukamba kaendelea. Akasema, dada Mange Kimambi, naona umeamka umefuta posti zote ulizonichamba. Wewe si mchambaji, mbona umefuta sasa? Mchambaji gani sio mvumilivu bwana. Hebu tuendelee bwana, ila una roho ndogo sana wewe. Yaani wewe watu wakikutukana tu kwenye comment unafuta, mara una block. Sasa kwenye posti zangu zote watu wamekuchamba wewe jamani, ndio maana umefuta posti. Aibu, uamini macho yako usizuge. We hujafuta kwa sababu ya kuripotiwa, acha uongo. Izomeeni hilo. Hahaha. Kuchamba wenzio raha, ila akikukuta unaunyaunya, alafu mimi niko kamili, mafaili yako yote nimeletewa, halafu kumbe hata kufua chupi tabu. Nasikia wewe unanukaga chupi, nasikia nilivyosikia nimecheka, au ndo maana wanakumwaga dada yangu. Ila wewe mchafu jamani.
Yaani dada wa kazi alikimbia Marekani akarudi Tanzania, mwanamke mchafu. Yaani hata hakujali kuondoka Marekani ili mradi tu asiishi na wewe. We mtu gani? Kila mtu anakukataa, halafu habari zako kubwa kweli yani. Ningekuwa wewe nisingekuwa na nguvu ya kusema watu. Kwanza una mapungufu mengi sana, kuanzia mwili wako, sura yako, halafu ukija kwenye maisha yako ndio kabisa yani. Unapata wapi nguvu za kuchamba? Ila we ni kama umekufa tu, sikulaumu. Moyo wako hauna uhai, kwanza huna furaha wewe. Moyo wako uko juu juu kama breki za ndege, huna hata wa kukumbatia. Nilikuwa najiuliza huyu dada mbona busy na maisha ya watu? Kumbe dada da, watu wanakukataa. Uwe unafua chupi nawe mbona vitu vidogo? Kifupi mafaili yako yote ninayo mkononi dada. Halafu kumbe una mambo makubwa hivyo. Mimi ndio Lukamba sasa. Dada, ukiwa tayari utaniambia twende kazi. Kituko cha taifa kimelala, kiamsheni jamani, kiamsheni, mimi niko full huku. Ila tukutane, hii itakaa hapa kwa muda huu kuepusha kuripotiwa, maana kituko kimepata hasira kweli kweli. Bwana, haya ni maneno ambayo wamekuwa wakirushiana wawili hawa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiendelea huko Instagram, Lukamba pamoja na Mange Kimambi. Bwana, asante. Mimi nitaendelea kukuletea update zote kutoka hapa Saduka TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza neno subscribe alafu itakuja alama kengele. Twende sawa, bonyeza alama kengele. Yes, tuweze kupata taarifa zote, siasa, hard news, udaku na vingine vingi zikiwemo simulizi.